Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo ni kwa wale wabunge pale ambao wanawasaili kidogo wale mawaziri wateule, na waambia kama hawezi abwagwe, zimetuchosha hizo mbwembwe. Linakwenda kama mtakavyosikia. Twaona vindumbwe ndumbwe katika mahojiano, kuna fedheha na mbwembwe kwa maswali ya vibano. Mawaziri wenye ndembwe inawashinda mifano, kama hawezi abwagwe, zimetuchoshea mbwembwe. Imekuwa kawaida kila wanapojiwa, wanapita bila shida, wanapewa kibarua, kisha wakishika rada wanatumia kifua. Kama hawezi abwagwe, zimetuchokesha mbwembwe. Msiwachague wezi wakaja kutufilisi, chagueni viongozi wenye utu na ukwasi. Leteni wachapa kazi wavumilivu kiasi, kama hawezi abwagwe, zimetuchokesha mbwembwe. Na nyie mnaohoji mjue tunawacheki, dili za chini ya maji tutazipiga breki. Msitafute mitaji watu kuwapiga deki, kama hawezi abwagwe, zimetuchokesha mbwembwe. Waangusheni vibaka, bunge lizibe aibu, na mtu akianguka na atoke taratibu. Mambo yamebadilika, chunga msipate tabu. Kama hawezi abwagwe, zimetuchokesha mbwembwe. Kama hawezi abwagwe, zimetuchokesha mbwembwe.
Na kwa kweli tumechoka. Usiku mwema mtazamaji.